Mshukuru Mungu. Naomba niombe kwa ajili ya kutafakari neno la Mungu pamoja na maombi ambayo tutaomba katika kipindi chetu siku ya leo. Mpenzi mtazamaji ambaye unanitazama, Baba, ninakushukuru kwa sababu ya kipindi hiki ambacho tunakwenda kukianza sasa pamoja na mtazamaji wangu. Roho Mtakatifu kawe kiongozi na mwalimu, tunajikabidhi kwako tukiamini kwa pamoja nasi katika jina la Yesu ninaomba na kuamini, amen. Ninakukaribisha sana mpenzi mtazamaji unanitazama sahihi katika vyombo mbalimbali ambavyo ni mitandao ya kijamii. Ninakushukuru sana wewe ambaye umetoa muda wako kwa ajili ya kututazama wakati huu. Ninalo neno lingine la siku katika siku ya leo Jumatatu ambayo Mungu ametupa nafasi ya upendeleo kwa ajili ya kwenda kumaliza msimu. Kumbuka tumebakisha siku mbili pekee. Leo ni Jumatatu na Jumanne. Jumatano tayari itakuwa ni mkesha. Kwa hiyo tumebakisha siku mbili kabisa ambao ni Jumanne na Jumatano. Na Jumatano tutakuwa ni mkesha wa mwaka mpya. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa neema aliyotupa. Tulianza mwaka 2025 na Mungu ametupa neema kufika mwezi wa 12. Tumeelekea mwishoni kabisa mwa msimu. Na nataka tuwe na somo ambalo lina kichwa kinachosema zijue mbinu za maadui. Zijue mbinu za maadui. Kuelekea mwisho ni mwa mwaka, ziko mbinu mbalimbali ambazo maadui wanazitumia katika kuyaharibu maisha yako, na natamani tuweze kuziangalia kwa uchache. Mbinu ya kwanza ambayo maadui wanaweza kuitumia ni wakarimu sana. Wanaweza kuandaa sherehe, wakachinja wanyama, wakaalika watu mbalimbali kwenda kusherekea, lakini wengi wao wanakuwa na agenda ya siri, wanakuwa wana jambo fulani wanakusudia la kutoa makafara mwisho wa msimu. Kwa kujiepusha sana nao, ni wakarimu sana, lakini pia ni wanyenyekevu. Watakunyenyekea, wataongea kwa heshima, watakusalimu kwa heshima, lakini wana agenda ya siri moyoni. Kwa uwe makini mwisho wa msimu. Lakini jambo la tatu, wana maarifa sana ya kuficha jambo ili usiweze kujua. Penzi mtazamaji ambao unanitazama, wanaweza kutengeneza zawadi nzuri akakuletea, anaweza akakusifia na mambo mengine mengi ambayo yanafanana na vitu hivyo, lakini nyuma yake unakuwa unaficha jambo. Uwe makini. Nataka tuone neno la Mungu katika kitabu kile cha Matendo ya Mitume. Tunaona sura ile ya 16 mstari wa 16. Wakati fulani watumishi wa Mungu kina Paulo wakiwa wanahubiri Injili, mtu mmoja ambaye aligundua kwamba wale wanaharibu vitu vyake alikuwa na pepo la uaguzi. Ili kuficha jambo, akachukua hatua ya kuwasifia kina Paulo kwamba hakika hawa ni watumishi wa Mungu, lakini ndani yake alikuwa anaficha jambo. Alikuwa anataka kina Paulo wasijue kwamba yupo pale kwa ajili ya kuharibu maisha ya watu. Kwa hiyo jambo mojawapo alilofanya yule mwenye pepo la uaguzi, aliwasifia kina Paulo akisema hakika hawa ni watumishi wa Mungu. Haleluya. Lakini Paulo akiwa na jicho la kiroho anagundua kwamba yule anayewasifia hana roho ya kawaida. Ndipo Paulo akaishughulikia ile roho. Roho ya Paulo ndani yake ikahuzunika. Pamoja na kusifiwa, lakini sigino ya Roho Mtakatifu ndani ya Paulo ikagoma. Nataka nikwambie, ukiwa na Roho Mtakatifu hata kuonyesha maadui kuelekea mwisho wa msimu. Omba sana Mungu akusaidie. Unapokuwa mwana maombi mzuri, Mungu atakushia kipawa cha Roho Mtakatifu kitakusaidia macho ya kuwaona maadui. Ni maombi yangu Mungu akupe neema ya kuwatambua ili usimame kushughulika kimaombi juu ya hiyo hila ambayo adui zako wameiandaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu hiyo, mpenzi mtazamaji unayenitazama, ninatamani sasa ujue umuhimu wa kuomba mwisho wa msimu, umuhimu wa kusimama na neno la Mungu ili kuwapinga hao maadui, ili kuhakikisha kwamba wewe na familia yako mnavuka salama, wewe na marafiki zako mnavuka salama. Ni maombi yangu kwamba usimame katika nafasi yako katika kuomba. Usipuuze maombi. Usione kama vile tunapozungumza habari ya maombi ni kama tunapoteza muda au tumechanganyikiwa. Hapana. Ni muhimu kuomba kwa sababu bila kuomba maadui watajipatia utukufu. Kumbuka wanaandaa roho za ajali. Kumbuka wanaandaa makafara mabarabarani, lakini pia kwenye sherehe hizo ambazo nimesema, kwenye vitu mbalimbali ili kuharibu maisha yako. Lakini ukiwa ni mtu wa Mungu na mcha Mungu sawa sawa, nataka nikwambie agenda zao tutazibadilisha na hazitasimama, hazitakuwa katika jina la Yesu. Ninaamini kabisa kupitia neno hili Mungu atatusaidia sisi sote, tutavuka mwaka tukiwa salama kupitia jina la Yesu Kristo. Sikiliza maandiko matakatifu katika kitabu kile cha Warumi sura ile ya 8, Warumi 8 kuanzia ule mstari wa kwanza na wa pili, anasema sasa basi hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo Yesu, kwa sababu ya sheria ya Roho wa uzima ule ulio katika Kristo Yesu imeniacha huru mbali na sheria ya dhambi na mauti. Sikiliza, kuna watu wanatengeneza sasa hivi hukumu juu ya maisha yako, lakini kupitia jina la Yesu Kristo tunaenda kupangua hizo hukumu zao. Nenda kakatae kwa kinywa chako, nenda kamshirikishe Bwana Yesu na yeye atayabadilisha mashauri yao. Kwa hiyo ujue ya kwamba wao wanatengeneza hukumu, lakini sisi tu ndani ya Kristo tumepata neema. Iko sheria ya Roho wa uzima, hairuhusu hukumu yao itupate. Ni maombi yangu kwamba sheria ya Roho wa uzima ikufunike, ikulinde wewe na familia, ilinde watoto wako, ilinde mume wako, ilinde mke wako, ilinde ndugu zako, ilinde hata taifa letu la Tanzania, ili tuwe salama, tukavuke mwaka tukiwa salama, kwa sababu Mungu ana mpango na sisi, Mungu ana makusudi na sisi. Kwa hiyo bado hatujamaliza. Ninakuombea neema ya Mungu ikupe kuvuka mwaka. Wale wanaotengeneza ajali za ajabu ziwapate wao, waliochimba mashimo yawapate wao, katika jina la Yesu. Usiku wa leo, mpenzi mtazamaji ambao unatazama, ni matumaini yangu kwamba ninapoenda kufanya maombi haya kwa ajili ya kuombea mwisho wa msimu, natamani niombe kwa ajili ya siku ya leo, usiku Jumatatu hii. Mungu akulinde usiku wote, lakini kesho Jumanne tutaendelea pia, tutakuwa na neno la siku na tufuatilia. Lakini pia nitaomba Mungu aendelee kusimama na wewe usiku huu, kusimama na wewe na ratiba zingine za kesho na Jumatano mpaka tuvuke mwaka. Lakini neno la siku kesho tutaendelea nalo lingine. Endelea kutufuatilia. Naomba ufunike macho yako niombe. Baba, ninakushukuru. Asante kwa sababu ya mtazamaji ananitazama wakati huu. Ninaachilia damu ya Yesu juu yake, ikanene mema. Ikanene mema juu ya uzao wake, ikanene mema juu ya afya yake, ikanene mema juu ya mipango yake ambayo ameipanga katika kumaliza msimu, hasa kuelekea siku hizi mbili zilizobaki kumaliza msimu. Ninasimama kinyume na roho za ajali, nasimama kinyume na roho za makafara kupitia damu ya Yesu, kupitia jina la Yesu. Yawe ni mapepo tunayapiga, roho za mauti tunazipiga, tunaharibu kila nila za kipepo, nguvu zote za majini, maji, ushirikina na uganga tunavipiga kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Rimandari ya masekere, tukiachilia nguvu ya Roho Mtakatifu ifunike familia zetu, ifunike taifa letu, ifunike watu wa Mungu wote ambao wanatusikiliza popote pale walipo. Mungu akubariki sana, na kila mwenye pumzi aseme amen.